Alipojaga hatwa hangoma telemega hatwa hangoma telemega hatwa hangoma
Haya, kama nilivyosema hapo awali, burudani hiyo inaendelea.
telemega hatwa hangoma telemega hatwa hangoma telemega hatwa hangoma.
Ni katika kumsubiri tu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye punde atawasili hapa uwanjani kwa ajili ya kupokelewa rasmi na mwenyeji wake. Wapo viongozi mbalimbali ambao tayari wameshafika hapa wakimsindikiza Mheshimiwa Rais Magufuli katika kumpokea mgeni wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na baadhi ya viongozi hao tayari naona pale yupo waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, yupo waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani. Halikadhalika tunao viongozi wa mikoa, yupo mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jenerali Kajuti, halikadhalika yupo mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia yuko hapa, najaribu kumtafuta wapi ameketi, lakini tunao wakuu wa mikoa watatu, halikadhalika mkuu wa mkoa wa Kigoma ambao wote wamekuja kuungana na mwenzao mkuu wa mkoa wa Geita ndugu Robert Mulumbi katika jukumu hili la kumpokea Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, mgeni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alimuomba kuja kumsalimu hapa Chato na Mheshimiwa Rais akaridhia ujio wake, na sasa muda mfupi ujao atakuwa akiwasili hapa uwanjani na shughuli nzima kuendelea ya kumpokea na hatimaye kuendelea na ziara hii binafsi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Wanamaliza namna hiyo kikundi cha Uyoga wanamaliza namna hiyo, wakitoa sasa nafasi kwa kikundi cha Kufuna, naomba kujiandae wakati
Katika eneo hili uwanja huu ni mpya, uwanja huu ni mpya na ujenzi wake unaendelea, lakini tayari umeshaanza kutoa huduma, ndege zinatua hapa na shughuli zinaendelea.
Kufuna sasa kujiandaa na makofi mengi na
Ni faraja kubwa kwa wananchi wa ukanda huu ambao walikuwa wakitegemea uwanja ulioko Mwanza ambao uko mbali sana, na sasa kwa kuwepo uwanja huu hapa, sasa bila shaka huduma mbalimbali za usafiri wa anga zitakuwa zinawezekana, lakini hali kadhalika kutakuwa na fursa mbalimbali ambazo zitafunguka katika maeneo haya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania katika ukanda huu, lakini pia.